Tulioitoa tangu wilaya ya Kigamboni ianzishwe mwaka 2015 mwishoni mpaka sasa tumetoa bilioni 1.6 na mikopo imeenda kwenye vikundi vya kina mama, vijana na walemavu kupitia ile 10% ya mapato. Niseme kwamba ni kweli bado tuna changamoto za urejeshwaji, lakini changamoto hizi zinaenda sambamba na sisi wenyewe kujipanga kama upande wa serikali, hasa manispaa ya Kigamboni, kwamba mikopo tunayotoa kwa wajasiriamali wadogo tunahitaji tuwafikishie elimu ya kufanya biashara vizuri, kwa sababu mtu anafanya biashara alizoea na shilingi 50,000 yake, anafanya biashara hajaenda kukopa kokote. Wajasiriamali wetu muda mrefu sana walikuwa hawawezi kwenda kukopa kwenye mabenki. Mabenki yalikuwa sio rafiki kwao. Kwa hiyo ile tabia ya kuchukua mikopo na kurejesha bado ile tabia kwao bado ni ngeni. Kwa hiyo sasa hivi ndio unaweza ukaona kwamba kupitia serikali yetu hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kama mtakumbuka alivyokuwa anazindua bunge hivi karibuni, alielekeza mabenki yote kwamba yatengeneze mifumo sasa rasmi ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kupitia vitambulisho vya wajasiriamali waweze kukopesheka. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na dirisha dogo kwenye mabenki yetu ya taasisi za fedha, na kupitia madirisha haya ndio sasa wajasiriamali watapata uelewa, elimu ya kwamba unapofanya biashara, unapopata shilingi 10, kipi umewekeza kwenye shilingi 10, kipi ni mtaji, kipi ni faida, ili kwenye ile faida utenge kidogo utumie na uweke kuongeza biashara yako kwenye uwekezaji wako. Kwa hiyo hayo tumeyaona hasa kwenye wilaya ya Kigamboni, na tumeanza kujipanga kuwa na program fupi kwa ajili ya wajasiriamali wetu kutokana na biashara zao wanazozifanya. Lakini niseme ni wajasiriamali wote ambao ukiwaita wanakuja. Hakuna mjasiriamali yote ambaye amekopeshwa akakimbia. Unayemkopesha anayekimbia yule ndo mbaya, maana hujui kwa kumpata. Lakini wale ambao unawakopesha wana anwani zao, biashara zao ziko katikati ya mitaa na miji yetu, tunawafikia. Na kwa kweli kuna saa unafika unakuta ulimkopesha hela lakini hata ile biashara haijaongezeka kwa kiwango kile cha matarajio. Kwa hiyo ni sisi upande wa serikali na taasisi zote sasa zinazotoa mikopo, wajasiriamali hawa walikuwa wanapata mikopo ya dhuluma kupitia kwenye vikundi hivi vya vikoba, vikundi vya kuzungusha fedha wenyewe vya upatu. Unarudisha, unakopa leo unaanza kurudisha kesho. Lakini unaona kwamba interval ya mkopo na muda wa kurejesha hauko sawa. Mtu anakopa leo 100,000, Ijumaa unatakiwa urudishe 150,000, unaitoa wapi? Kwa hiyo hiyo iliwarudisha nyuma sana wajasiriamali wetu wadogo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu serikali imeshafungua mwanya sasa, wigo mkubwa, ili taasisi za fedha na sisi upande wa wasimamizi wa serikali tuwasimamie, wapewe mikopo, wapewe elimu, lakini tutembelee biashara zao. Tusisubiri mpaka biashara ya mjasiriamali inakufa kabisa. Umemkuta mama ni mamalishe, anapika kilo 4 za mchele. Leo umemkopesha shilingi milioni 3, unatakiwa uende uone ameongeza biashara, anapika mchele, anapika ugali, anapika nini, ana kibanda sasa hauzi barabarani. Lazima tuone yale mabadiliko, ili pale ambapo tunaona kuna dalili au viashiria vya biashara hii kuto kufikia malengo tunayotarajia, tuweze kuwapa elimu hiyo na kuwasaidia. Kwa hiyo wajasiriamali wadogo kwa kweli wanahitaji kusaidiwa. Tunapotaka kuwa na mabilionea ni hawa tunaanza nao, tunawakuza. Kwa hiyo mimi nasema hii ni changamoto lakini inatatulika. Kwa upande wa serikali sio changamoto inayoturudisha nyuma kusema kwamba sasa kwa vile warejeshi tuachane na tusiwakopesha. Hapana, sisi tunasonga mbele, tunawaingiza kwenye taasisi za fedha na tutakuwa na mafunzo madogo madogo ya ujasiriamali na kufanya biashara na kupata faida.
Sawa, kwa leo mmetoa mikopo kwa vikundi vingapi na watu wangapi?
Leo tumetoa vikundi 26. Vikundi hivi ni vya kina mama na vijana. Na niseme kwamba nimefurahi katika taarifa niliyopata, vikundi vya vijana vinafanya vizuri. Huko nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya vikundi vya vijana, lakini sasa tunapata vikundi vya vijana na wanafanya vizuri zaidi. Na wengine wameweza kupata kupitia mkopo wa 10%, wameweza kupata fedha nyingine kupitia mifuko mbalimbali ya serikali, wakapewa fedha zaidi. Kuna mifuko ya vijana. Kwa hiyo tuna vikundi vizuri vya vijana ambao hawa tukiwawekeza kwa umri wao, ninaamini baadaye watakuja kuwa na ushindani mkubwa kwenye soko la kibiashara na yataleta matokeo makubwa.